Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni moja kati ya very exciting, very exclusive, ni moja kati ya update ambazo kwa kiasi kikubwa sana unaweza ukawa hujajua kwamba ni nini ambacho kimetokea, lakini kutokana na habari ambayo tumeipata siku ya leo bwana, basi obviously utakuwa unaelewa kabisa kwamba nini ambacho kilitokea. Kuna ngoma nyingi sana hapa Tanzania ambazo hazipitwi na wakati. Kuna ngoma nyingi sana ambazo wadau wengi sana bwana wanazifahamu na wanazijua na wanazifuatilia kwa hali ya juu. Lakini moja kati ya ngoma hizo ukiachana na nyimbo za birthday, kuna nyimbo ya Diamond Platnumz Lala Salama, kuna nyimbo ya Lina ile ya Najua Kama Umelala ni nyimbo ya msiba, lakini pia vile vile kuna nyimbo ya kumsifia mama. Katika upande wa kumsifia mama bwana, kuna nyimbo mbili hapa Tanzania zinafanya poa zaidi. Ya kwanza kabisa ni nyimbo ya Christian Bella, sorry, ni nyimbo ya OMMY DIMPOZ na Christian Bella inaitwa Nani Kama Mama. Moja kati ya nyimbo ambazo ni the best of all time. Umeona, ni nyimbo ambazo tunazifuatilia miaka inaenda, lakini huu wimbo umetoka muda, lakini still bado unafanya vizuri mpaka leo hii. Umeona bwana, ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli huwezi ukazisahau. Yaani hata ikipigwa sehemu yoyote muda wowote lazima watu waruke nayo. Nani Kama Mama ya OMMY DIMPOZ na Christian Bella. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile miaka 4 iliyopita bwana, kuna ngoma nyingine ya Kayumba inaitwa Mama, na yenyewe pia ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli zinafanya vizuri sana huko mitandaoni. Umeona, sio mitandaoni tu, hata kwenye event tofauti tofauti au kwenye siku ya mama duniani, basi hii nyimbo lazima utaisikia. Umeona, kwa hiyo hizi nyimbo mbili bwana zinaongozana kutokana na mashairi, ubora wa maandishi, wa uandishi ambao umetumika mule, beat, melody, ujumbe umefika. Ni nyimbo ambazo zinagusa hisia za watu wengi sana hapa nchini. Sasa tukizungumzia nyimbo ya OMMY DIMPOZ na Christian Bella, Nani Kama Mama, imekuwa ni very iconic, na jambo ambalo labda ulikuwa ulijui ni kwamba jana katika uzinduzi wa album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Mziki wa Mama, ni kwamba producer wa ngoma hiyo ametoboa siri ambayo watu wengi sana walikuwa hawaijui. Yaani kusema ule ukweli ni kwamba watu wengi mno walikuwa hawajui kwamba hii ngoma bwana, kumbe ina storia yake nyuma ya pazia ambayo ilikuwa ni kama vile siri kwa muda mrefu. Sasa MAN WATTER, Mani Maji, ambaye huyu tunajua kabisa kwamba ni producer na mmiliki wa lebo ya Combination Sound, ambayo yeye ndio producer wa hiyo lebo. MAN WATTER bwana amezungumza, moja kati ya maproducer bora kabisa MAN WATTER. Nadhani utakuwa unaelewa huyu ndio producer ambaye alipata umaarufu zaidi kwa kutoa ngoma nyingi tu ambazo zimehiti za wakina Lady Jaydee, 20%, album nzima ya 20% alirekodi MAN WATTER. Umeona eh? Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba MAN WATTER bwana sio mtu wa kawaida, ni moja kati ya maproducer bora kabisa hapa Tanzania. Sasa MAN WATTER bwana ameelezea kuhusiana na hii issue, akaweka wazi kwamba watu labda walikuwa wajui ni kwamba ile ngoma bwana ya Nani Kama Mama ni nyimbo ambayo alitakiwa aimbe ALIKIBA. Umeona eh? Siku ya jana katika uzinduzi wa album ya Harmonize ambapo MAN WATTER naye pia alialikwa, ni kwamba amepata nafasi ya kufanya interview. Na katika interview bwana ni kwamba MAN WATTER ameelezea kwamba ile ngoma ya Nani Kama Mama, wimbo bora kabisa ambao unahusiana na mama hapa Tanzania, alitakiwa aimbe ALIKIBA, lakini kuna vitu vikatokea ikabidi aimbe OMMY DIMPOZ. So kuna page hapa imekuja kuripoti wakiwa wanazungumzia swala hilo, wameandika kwamba baada ya kuwepo kwa story kuwa star wa mziki ALIKIBA aligoma kushiriki kwenye wimbo wa Nani Kama Mama. Umeona, hizo ndio story ambazo zilikuwa zinaelezeka huko mtaani kwamba inasemekana kwamba ALIKIBA aligoma, sio kwamba alitakiwa yeye aimbe, lakini aligoma kabisa kwamba hakutaka kushiriki katika ngoma hiyo. Kwa hiyo ndio maana hiyo shavu bwana likaenda kwa OMMY DIMPOZ na Christian Bella. Umeona bwana, kwa hapo ameelezea kwamba baada ya kuwepo kwa story kwa kuwa star wa mziki ALIKIBA aligoma kushiriki katika wimbo wa Nani Kama Mama wa Christian Bella, ndipo akawekwa OMMY DIMPOZ. Producer wa wimbo huo MAN WATTER ameweka wazi kuhusiana na swala hilo kuwa ALIKIBA hakuzingua kushiriki, lakini kuna vitu vilitokea vikapelekea ALIKIBA kushindwa kufanya hivyo na akakava hiyo nafasi OMMY DIMPOZ. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hatuwezi kujua, MAN WATTER hakuweka wazi zaidi kwamba Ni kwamba kwa nini ALIKIBA alikataa kuwepo katika ngoma kama ile. Ngoma ni kali sana, na ngoma tokea ilivyotoka bwana mpaka leo hii ni moja kati ya ngoma ambazo hazichuji, hazizeeki. Yaani iko vile vile kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba ni ngoma ambayo katika event zote ambazo zinahusiana na wanawake au wamama au siku ya mama duniani, basi obviously ngoma ile lazima itapigwa. Sasa kwa nini ALIKIBA hakutaka kuwepo, hakuweka wazi Man Water, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kama labda ulikuwa hujui kwamba ile ngoma bwana mule ndani ni kwamba alitaka afanye Christian Bella na ALIKIBA, lakini ndio hivyo ALIKIBA kuna vitu vimetokea kama kwa mujibu wa Man Water alivyosema, ikabidi ALIKIBA ashindwe kufanya, akafanya OMMY DIMPOZ. Lakini wengine wanasema kwamba ALIKIBA aligoma kabisa, hakutaka kufanya ngoma hiyo. So yote ndio hivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa kuhusiana na swala hilo baada ya kugundua kuhusiana na hii issue kwamba kumbe ile ngoma bwana ni kwamba alitakiwa awepo ALIKIBA mule ndani na Christian Bella, lakini mambo yakawa tofauti. So hapa kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana mchumba, okay. Bwana ameandika kwamba bwana man water, man maji, hitmaker, man katerelo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana man maji, man water 20 pa asilimia 20 cheche sana wala yani haina marumbano ya nini maneno. Okay, huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana doze doze papa kombinenga. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana mwamba huwa anajikuta keki sana. Haya maneno sijui hata ametokea wapi. Kuhusiana na hii issue ambayo ameizungumza Man Water. Kwa nini sijui amesema kwamba Man Water anajisikia keki au vipi? Sijui, labda wanajuana personal. Lakini it is what it is, ni kwamba Man Water bwana ameeleza kuhusiana na hiyo issue ya nani kama mama kwamba ile ngoma ilitakiwa iimbwe na Christian Bella pamoja na ALIKIBA. Sasa huenda kwamba ALIKIBA huaga ana strategy zake kwenye maisha yake, kwenye muziki wake huaga anazifuatilia. Unajua Christian Bella na ALIKIBA wameshafanya kazi nyingi mno. Yaani kuna nyimbo nyingi sana hawa jamaa wameshafanya, na of course wakifanyaga nyimbo hawa bwana huaga inakuaga kali. Sasa kwa mujibu wa inavyoonekana huenda kwamba ALIKIBA aliona kwamba zimezidi sasa nyimbo ambazo amefanya na Christian Bella, mwisho wa siku litakuja kuonekana kama vile kundi na sio solo artist. Wataonekana kama vile ni kundi, yani Kiba na Bella ni kundi. Kwa hiyo ikabidi Kiba baadhi ya project ambazo alitakiwa kufanya na Bella azikatae kwa ajili ya kuepusha hiyo narrative ya kwamba huenda wakaonekana kama vile ni watu ambao wanashirikiana, sio kwamba sio kama collab, ila tu ni kundi kwa ujumla la muziki wa Bongo Flava. Umeona bwana? So hiyo pia ni moja kati ya possibility ambayo inawezekana ikapelekea ALIKIBA kukwepa kufanya kazi hii ya nani kama mama. Lakini at the end of the day ndio hivyo, ilikuwa labda ni riski kwa OMMY DIMPOZ. OMMY DIMPOZ bwana ametia verse zake humo na zilikuwa ni kali sana. Ile nani kama mama, heshima kwa mama, ni verse kali sana. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.